Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshatuletea tayari mtendaji mkuu wa TTB, na nadhani sasa muundo pia umeonekana umeshakuwa tayari. Sasa hivi ni kujipanga, na ujio wenu huu utakuwa ni ujio mzuri kabisa ambao ni wakati mwafaka wa kuifanya TTB sasa itembee. Sasa TTB kikawaida inatakiwa isimame yenyewe. Unapokuwa unafanya rebranding, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe usimame, lakini unapokuwa unasaidiwa huwezi hata wewe ukajisimamia vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hata utekelezaji wa majukumu haya ambayo wanayaonyesha mikutano ya kimataifa IATE, UNWTO, kwa asilimia kubwa ni contribution zinazotoka kwenye taasisi zinachangia. Ili TTB ifanye kazi vizuri, ili TTB ishiriki matamasha mbalimbali, ili TTB aweze kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa na kufanya matangazo ya kutosha, ni lazima iwezeshwe vya kutosha. Kwa hiyo kuna haja ya kupeleka ombi maalum, Mheshimiwa Waziri utatusaidia, la kuifanya TTB isimame. Regardless tuna national parks, tuna sijui tower, sijui tuna nini, lakini huu ndo moyo wa utalii. Hapa mapigo ya moyo yakisimama, utalii unasimama. Lakini hawa tukiwajengea uwezo wakafanya kazi wakiwa wanajiamini, tunaamini yale matamanio yote ambayo tunayafikiria yataweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba sisi tunawaamini sana, na naweza nikasema tumefurahi kwa sababu tumeyaona matunda ya kule mlikotoka. Tunaamini TTB itasimama, tunaamini wizara itasogea, na tunajua kabisa Mheshimiwa Rais hajafanya makosa. Ni makusudi maalum ya kuifanya sasa wizara ionyeshe kwamba tunatakiwa twende njia hii.